How are you? How are you, my good friends, my good people? I hope mko salama. I'm here again. I'm your man. I'm your guy, Uncle Simeon. By the way, before niendelee, siku hizi kama haujaoa ama hauna serious girlfriend, unajua siku hizi hakunanga ndoa. Kama hujapata girlfriend ambao umeweka nayo hangano ya kwamba mtaoana, ama kama hujaoa, hujapanga kuoa kabisa. Sijasema wale wameshaoana. Kama unapanga kuoa sasa, ama unapanga kuoleka na mume wako, ama unataka kuoa kwa girlfriend yako, ama ndio unataka kutafuta. Unajua saa hii hey. Kama umesha book ni sawa, lakini kama hujabook ukae ukijua. Unajua ni vizuri pia kuoa mtu ambaye umejua characters zake. So kama hujabook wewe unataka kutafuta, kaa ukijua saa hii hakuna wanawake wa kuoa, kuna tax collectors. Saa hii pia hakuna wanaume wa kuoa watu. Kama unapanga unataka kutafuta, kama ulishatafuta ni sawa, umepangana ni sawa. Lakini ujue saa hii wanaume tumebaki na kama Baba Kafue na yule mzee nimeona anakaa na bibi yake 18 years. Kama ficha mkubwa. Si wanaume wengine wanatulia. 18. Mimi nikaa na bibi mwingine 18 years bila mkubwa kujua. Ndio maana saa zingine nasemanga wale wanaongeanga ni muhimu sana. Hawaongei, be careful them. Unajua kama mimi naongeanga mingi hivi, siwezi tulia na kitu. Siwezi tulia. Hata kama niliongeza msichana mwingine nasema, na sauti naita jina lake mara kila siku kwa nyumba. Na hizi hadi bibi yangu asisema, kwa nini huyu msichana mnaita ni nani? Hapo ndio tutapata, atanipata. Nasema kumbe niko na mpango wa kando. But mambo ya mpango wa kando, ogol Satan. Shindwe katika jina la Yesu, mambo ya mpango wa kando. Now let me come back to my topic. Mimi ninajua mimi sitakangi ujinga. Wacha nitoe hii miwani kwanza. Mimi sitakangi ujinga. Ujinga ni nini? Okay, ujinga ndio sitakangi. Why do I say that ujinga sitakangi? If I may ask, shida ya watu wengine ni nini? Kwa hayo yote imefanyika kwa Director Jay hiyo kulungwa. Wakati alikuwa mchawi, no one was coming. Wakati alikuwa anateseka, no one was coming. Wakati alikuwa anakuja kwa Sandevu kwamba chakula, no one was coming. Mkiona Director Jay amefanya kila kitu, amempea chakula, amempea nguo, ameenda kaonyele, ameonyolewa, amekuwa mtu mzuri, ndio mtu anajitokezea. Jaribu Jay. Jaribu. Jaribu. Iteni pastor tuambie, huyu jamaa tumbo yake imefura, ametoka wapi? I don't want to know. Mbona Mungu tafuta mali alikuwa ametupwa? Maana yake yule jamaa amesema alifukuzwa nyumbani. Akakuja amekuwa mganga. Ametoka nyumbani hajui sisa yake ako wapi. Saa hii mtu anajitokezea. Ameona, amepona. Unajua, let me tell you. Kuna kitu nilisema hapa kitambo na sijui kama mlinichukua serious. Ukitembea na hizi maboma watu wako na mali nyingi. Mali nyingi. Chunguza. Lazima utapata kuna kitu alifanya. Chunguza, lazima utapata kuna kitu alifanya. Huku Mombasa saa zingine natembeanga naona nikeno kaboma ambayo watu ni matajiri sana. Lazima upate hapo mtu ako tu hapo ajiwezie, anapewa tu chakula analala. Wanaenda tu hivi. Huyo ni inaleta pesa. Yule kikufa pesa inapungua. Na akikufa tu hivi wanatafuta mwingine tena naweka hivi. Hivi hivi. Huyu sana analeta pesa. Yeye na mate hii mate inatoka tu. Hawaja anatembea hivi. Huyu wanatengeneza nayo pesa. Ukiona mtu amefukuzwa kwao, ametolewa kwao. For example, Mama Sifuna. Mama Sifuna.
Alifanya nini? Yeye pia aliwekewa ile uchawi. Wengine wanachukua nyota yao ndio wanatumia kutajiria. Kama huyu jamaa kuna nyota, wacha nitumie nyota yake. Na yeye anakuwa maskini. Unatumia nyota ya mtu. The same way to Kulungwa. Ukulungwa hao walitumia nyota yako. Sasa wanaona umekuwa normal, wameanza kukutafuta. The moment ulikuwa umebadilika, the moment waliona kama mali zao walianza kupungua, wanajiulizana, kwani shida iliko wapi hapa? Kwani shida iko wapi? Maana huyu na kijana mdogo vile bwana anakuwa mganga anasumbua watu kweli kweli. So huyu jamaa amekuja ni sijui na gari kali dangerous car anakuja kuchukua Kulungwa. Kulungwa, kuwa serious. Usikubali kwenda na huyu mzee. Kama nataka kukusaidia akupee hizo pesa hapo, tukiona ufungue biashara hapo town, na usidhubutu kupanda hiyo gari ati unarudi. Ukifanya hivyo utakuja kulia kwa choo. Director J, mahali umetoa huyu jamani mbali. Usidhubutu na wala usijaribu kuchukua huyu jamaa, chukua tu weke kameramani yako kama mbaya mbaya. No retreat, no surrender. Ati sasa amekuja na gari anaenda kumpea kazi. Ulikuwa wapi? Let me tell you. Saa hii tembea na mwenda wazimu hapo kujaribu kumpiga. Utajua kumbe ma relatives zao wako na magari, wako na pesa, wako na nyumba nzuri nzuri. Yaani ukijaribu kuunguza mwendo wazimu kwa barabara, ndio utajua relatives wake ni wakina nani. Kumbe walimroga anatembea barabarani ili watengeneze nao mali. Si mtu asikudanganye na mwenda wazimu naonanga barabara si hawana mali. Hoi, hey, chunguza. Chunguza. Soma. Kitu ambacho naambia Dr. J before nimalize hapa. Subscribe also. Kitu nikimalizia ndugu zanguni. Huyu Kulungwa, don't allow to go with that man. Because all away, you're all along, ako tu hapo. Anakuona tu. Kwani leo amejua Director Jay's channel? That's so pussy bana.